Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mwijaku na Rick Ross vipi?
Hmm?
Mwijaku na Rick Ross.
Mwijaku anatafuta tu upepo na yeye, anatafuta pesa kwa kupitia Rick Ross.
Hmm?
Au anataka arudishe followers wake kwanza kwa kwanza kumwongelea kwanza Hamisa Mobetto. Kuna mahusiano ya Hamisa Mobetto kiujumla. Ndio maana kila saa hivi anakuwa anamuongelea, anampost post mpaka na Rick Ross, tajiri kama tajiri, boss, billionaire.
Kwa sababu nimeshangaa kumkuta Rick Ross kwa Mwijaku. Namna gani tena?
Sio mbaya.
Namna gani Mwijaku?
Wao huenda kuna kitu ambacho kinaendelea huenda na Hamisa Mobetto, lakini Hamisa anakuwa anakataa kukiweka public, lakini vya chini chini zile zipo ambazo zinaendelea.
Ambacho sasa hatukijui.
Hawataki kutangaza kwamba mimi na wewe tuna mahusiano nini, lakini za chini chini, kwa sababu unajua ukishajitangaza, ukija ukaachana ukaachwa au Rick Ross akaonekana mtu mwingine, unakuja kunaibika. Kwa hiyo unachokifanya siku hizi wanakuwa wanakaa kimya mpaka atakaona kwamba yes, nuru imeanza kuonekana kati yangu mimi na huyu mwanaume. Kwa hapo kidogo unaweza ukajitoa, ukajiweka public kwamba mimi na wewe tuna mahusiano. Lakini unaweza kujitangaza ya mimi na Rick Ross tuna date, tuna mahusiano, sasa ni mwezi wa 3, afu Rick Ross akaja kuonekana yuko na baby mmoja makini sana huko Marekani, utajificha sura yako, utachekwa sana. Huenda kuna kitu ambacho kinachoendelea chini chini, hatujui. Kikubwa ni pesa tu. Hamisa Mobetto sisi tunachotaka upate pesa kwa Rick Ross.
Basi.
Halafu unarudi nyumbani unapumzika kabisa, unaambia tumeachana. Atakupatia wapi? Anakuja ingewezekana sio unaenda hata Mwanza, unakata Mwanza au Tabora ndani kule, unaanza kufuga hata kuku na mbuzi, ila kikutafuta asikupate.
Ni mwana Mwijaku bwana amempost hapa Rick Ross, alafu nakuja na kusema kwamba my in-law,
Shemeji yangu.
shemeji yangu Rich Forever, shemeji yangu Rick Ross anasema see you soon, tunakuja.
Kwamba anataka kwenda Marekani. Okay.
Anasema Mungu aendelee, kwamba Mungu aende akatende muujiza juu ya maisha yenu.
Kwa hiyo anataka kutuaminisha kabisa tayari hayawi hayawi yamekuwa kwamba akatende miujiza juu ya maisha yenu.
Anasema Mungu
Hamisa pamoja na Rich Forever, Rick Ross. Huenda lakini yote yanawezekana. Yaani siku hizi unajua dunia, siku hizi tunakuwa tunasema kwamba imeshakuwa kama vile kijiji. Yaani dunia sasa hivi kudate na mtu ambaye yuko China ni kawaida. Kwa hiyo mimi hata usinishangae niko hapa Bongo lakini niko na date na mtu ambaye yuko hata Thailand huko.
Uholanzi huko.
Inawezekana kabisa. Kwa hiyo sishangai mtu kama Hamisa Mobetto kuwa na Rick Ross kwa sababu ni watu ambao ni wote ni watu wa mitandao, ni wana majina. Hamisa East Africa anajulikana. Nani asimjui East Africa Hamisa Mobetto? Anafahamika. Kwa hiyo Rick Ross anajulikana kidunia. Nani asimfahamu Rick Ross duniani kule? Nenda kote kule ukaulize tu Rick Ross unamfahamu? Yes, namfahamu. Wanamfahamu Rick Ross kwa sababu ni watu ambao washatengeneza majina toka zamani, miaka ya nyuma. Wameanza harakati kitambo sana, ndio maana wanajulikana hivyo.
Sasa hapa bwana, baada ya Mwijaku kusema hivyo, huyu anasema kwamba unajua kujipendekeza kama mwanamke, shemu utakuwa wewe, labda uwe mkewe. Mwingine anasema kwamba da, umemkera. Unasema kwamba unamwaibisha jamani mtoto wa kiume. Kwa sababu kwamba wanasema kwamba hayo ni makamasi au ni nini kwa Rick Ross? Moshi.
Moshi wa fegi. Yaani kwanza si asali time nje wangu nampiga picha kwa makini sana.
Huh?
Nimejirundika paka kapigwa picha. Hiyo ni pesa. Yaani moshi wake tu kwanza unaweza kumwambia ule moshi unauza milioni 200. Wazungu wanashatuonaga sisi mataila sisi. Mimi nakuwa nacheka sana.
Moshi aliyoutoa Rick Ross unauzwa.
Kama kitambaa alichofutia Messi, makamasi yale na machozi, kilikuwa inauzwa si trilioni ngapi? Kwa sababu namna gani? Yaani hivi wazungu huwa wanatuchukulia sisi eh? Au wazungu wenyewe vile vitu wanavipeleka wao kwa mganga labda kwamba hii ni, haya ni nyota, ni huyu ni makamasi na machozi ya Messi. Kwa hiyo naomba nitengenezee na mimi niwe kama Messi. Huenda vinatumiwa kwenye kwa sababu unajua kitu unakuta kitu kinauzwa cha ajabu sana. Yaani kitu ambacho yaani wewe utegemei, hata ufikirii, hata unipe nini, hata uniloge siwezi kununua kile kitambaa cha Messi. Si, hata kama na pesa za aje. Lakini mtu chini macho kitambaa nikipeleke wapi?
Nikipeleke wapi?
Alafu wewe ni uchafu. Wewe ni uchafu. Kwa hiyo yule kwanza msafisha lile ukumbi hakukichukua yeye.
Yaani baada tu ametoa pale Messi, wakaenda kuchukua viongozi, wakachukua hiki tutakiuza. Hii ni biashara, hii ni pesa. Baadaye kuja kutangazwa tunakiuza bilioni za kutosha. Hiyo kweli kitambaa, machozi na kamasi yamekauka.
Labda hadi sasa hivi alijanunuliwa yote.
Hata kishauzwa hata, yaani huwezi jua. Kishatangazwa tu chapu sana watu wajitokezaga mnadani. Kwa watu siku hizi kitu kidogo wanatumia fursa. Kwa hiyo mwisho wa Rick Ross anauzwa hata milioni 200. Shanga mwisho wa Rick Ross wauzwa bilioni 3. Wazungu wanapenda kutuona sisi mazwazwa.
Huyu mwingine anasema kwamba my in-law tena vipi hiyo?
Imekaaje?
Huyu mwingine anasema kwamba naona unajitekenya alafu nacheka mwenyewe, endelea kuwaza huo ujinga wako. Kwa sababu kwamba kuna kitu huyo Rick Ross tokea ile siku hadi leo, in-law shemeji in-law in-law shemeji in-law, mbona hajamwita huko USA?
Lakini karudi jana. Jana ndo kaonekana.
Anasema toka siku zote Mwijaku anamuitaga my in-law, in-law shemeji in-law in-law, mbona hajamuita Hamisa USA?
Lakini mbona hatuoni madhara yoyote? Njoo basi tuyajenge. Huenda ipo siku, ni swala la muda, huenda one day akaenda. Kwa tuendelee kuwa na subira, wale ambao tunamwombea heri dada yetu Hamisa Mobetto. Mimi naamini kabisa ataenda. Mtake mstake, mjiue mjinyonge, wivu wagaragaze, lakini ukweli ni kwamba Hamisa ataenda Marekani kwa Rick Ross. Mimi ndo nasema kama kaka yake wa karibu. Achana na Mwijaku. Mwijaku anaweza kuwa anazingua kwa sasa hivi, lakini ataenda kurenew mkataba, lakini sio kuolewa. Ni hatari sana ya mambo.
Huyo mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema ina maana Rick Ross na Diamond followers wapo sawa?
Ya wote wakubwa.
Watu wakubwa. Kwani Diamond unamuonaje?
Milioni 10 wanamchukulia poa. Sasa watu wanakuwa wanamuongelea, wanakuwa wanaongelea Rick Ross kwamba Rick Ross ni nani yule nani? Snoop Dogg, kwamba Snoop Dogg ni msanii, huyo hana issue yoyote. Lakini ukiangalia Snoop Dogg followers walionao ni wengi sana.
Milioni 64.
Milioni 64.9, alafu Rick Ross wanamsahau. Rick Ross ana followers milioni 13. Lakini hawamuongeleaga, wanamuonaga ni mkubwa yeye, wakati anazidiwa mbali na Snoop Dogg. Kwa lazima mu appreciate mwamba anachokifanya.
Kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema yani wewe Mwijaku ni mbea kama Whozu.
Whozu alivyokuwa na mnanga Hamisa Mobetto. Kwa na yeye ni mumbea vile vile.
Sasa kwamba Mwijaku my in-law tena vipi? Washemeji hao.
Shemeji yake huyo. Shemeji bosi. Ukiwa na shemeji tajiri kama Rick Ross unakuwa sio si wenyewe wanatoaga tu za shemeji hapa nauli. Si wanatoaga au si ni wagumu. Yani kwa watu wa mataifa mengine changamoto sana. Kumjua ni kazi. Kama naye mtoa pesa huyu inakuwa ni kazi mno.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.